Yes, habari zenu wote. Kwa wanaonitazama na wale ambao wamekuwa wakifuatilia hii janga ya familia yangu, ningependa kuchukua hii fursa niwashukuru sana, niwapongeze kwa kuweza kusimama na mimi na kuweza kusimama na familia yangu kwa jumla. Kwa kweli jana ilikuwa ni siku kubwa. Brighton alinipigia simu na kama mjuavyo huwa sichukulii hivi hivi simu ya Brighton. Nilipata kufika pale kwake, sikujua ananitia nini. Wakati nilipofika nilimpata Brighton ako mzima, ako salama, na nilimpata na mwanadada Shaniz. Kwa kweli tulipokuwa katika mazungumzo yetu ya hapa na pale, Shaniz alipatiwa wakati wake wa kuongea. Na hapo hapo Shaniz alipokuwa anaongea, alikuja kuniomba msamaha. Alijaribu kuja kupiga magoti kuniomba msamaha. Na kwa kweli jana sikuwa na mood. Nilikuwa na stress. Niko na stress mingi sana. Kama mjuavyo hapo mbeleni nilikuwa nimewaambia Ann, Baba Steve alikuwa ameleta Ann, Saudi girl kwa nyumba. Na mnajua vizuri kabisa janga hili letu mwanzilishi ni nani? Ni Shaniz. Shaniz all through amekuwa a bad girl. Hajakuwa mzuri kwetu. Shaniz alitusambaratisha sisi kama familia ya Bwana Steve. Alituendea kwa waganga, alituendea kwa, sijui alikuwa kwa Illuminati, alikuwa kwa zile makanisa mbaya mbaya. Alikuwa anatuvalisha pete, akijisikia anakuvalisha, unapakawa. Leo hii tunaongea, mtoto wetu Steve hajawahi kuwa sawa. Hajawahi kuwa sawa. Na hapo ndio shida ilianzia. Kwa sababu waliposhikana na Steve, eti wakapendana, Steve akafika kwenda nini Qatar kufanya kazi, aliporudi hapo ndio niliona Steve anaanguka, anapagawa. Shaniz by the way alituconfuse, tukakaa sisi wote kama confused dogs. Hakuna mwenye alikuwa anaelewa mwingine. Juzi yeye mwenyewe ndiye aliitisha pastor, akasema anataka kuondolewa hizo pete na kila kitu. Okay, sio vibaya kuombewa, lakini kwa nini Shaniz hajipatii time ya kupumzika? Mbona saa zote ni simu, simu, simu? Kijana yangu hana amani mahali alipo, ni simu za Shaniz. Sijui ni kwa vile alisikia Steve tuko na mpango ya arudi Qatar ama ni nini. Simu haweki chini simu, saa zote ni kupigia mwana wetu Steve. So jana Steve hapo kwa nyumba alikuja, ilibidi akuje na huwa hakuji. Sio rahisi ni tuonane na Steve. Yeye huwa ni kurandaranda tu, kurandaranda tu. Jana ilibidi akakuja, akanieleza, mam, nimechoka na huyu Shaniz. Saa yote ni simu, saa yote ni simu. Kwani ni nini Shaniz anataka? Jana alikuja kuniomba msamaha. Na sikujua anaomba msamaha wa nini? Kwa nini ananiita mimi nikiwa peke yangu? Kwani mimi ndio nyumba? Alikosea familia ya Bwana Steve kwa jumla. So hata heri angeachana na mimi kwanza aite Bwana Steve kama kichwa cha nyumba. Sasa aliniita mimi nikiwa peke yangu. Sio mimi peke yangu alikosea. Hapana. Angeita familia yangu kwa jumla kama anataka tukae chini tuongee, kuliko kuniita mimi nikiwa peke yangu. Hiyo haifai hata kidogo, hata kama. Okay. Kutoka aombewe mpaka leo hii, hata mali ya Steve angekuwa ashaonyesha sign ya kurudisha. Kama kweli kabisa alikubali ati ameombewa, angekuwa ameonyesha hata sign. Hiyo huwa haongei. Hapa anataka msamaha. Ni msamaha wa nini Shaniz anataka?
Ilhali anashindia kusumbua mtoto wangu. Ni msamaha wa nini? Ametudrag kwa mambo ambayo hata haieleweki. Mimi mwenyewe alinifanyia vituko, aliniconfuse, nikajikuta mpaka nakalia rasta. Surely mimi tu na hizi hezima zote Shanice. Shanice alifanyia familia yetu kitendo ambayo kwa kweli huwezi hata, yani ni ngumu hata kusamehe mtu. Na hata nikikusamehe kwa kweli siwezi sahau. Alitudrag kwa mambo ambayo hata kuelezea ni ngumu. Kuelezea ni ngumu. Hiyo kitu bado iko kwa moyo wangu. Na Shanice kwa kweli hajaoleka. Na kuna siku ataoleka. Kuna siku atapata watoto. Sijui itakuwaje. Unajua sio vizuri kuingilia familia ya mtu. Familia hujengwa kwa shida nyingi sana. Na wakati unaingilia familia ya mtu, una think twice. Hata kama alikuwa ameongozwa na nini. Mimi kama Mama Steve, mimi sitaki kujua. Na mimi kukuja kuniomba msamaha, mi am not ready kumsamehe. I am not ready. This is my time. Alikuwa na wakati wake wa kutu confuse. Alikuwa na wakati wake wa kutubeba vile anataka. Anatubeba kama malenge. Hadi leo hii mtoto wangu bado anaishi hivi hivi tu, hajielewi juu ya huyu Shanice. Na bado anamfuata. Bado anamfuata. Kwani hakuna wanaume wengine huko nje? Ndio aliombewa. Mimi ingekuwa ni mimi Shanice, ningekaa na hii familia ya Bwana Steve mbali sana. Mbali sana. Aende apoe na achane na hii familia nayo pia ipoe. Lakini sasa yeye alienda akaombewa na bado anatufuata na tuko na machungu. Atanipata mimi Mama Steve. Niko na niko gangari. Atanipata. Wacha akuje hivyo vile anakuja. Mimi niko na yeye, simuachi. Niko na yeye hapa tu hapa, niko na yeye bumper to bumper. Simpatii nafasi. Na Baba Steve pia ni kama wanashirikiana. Anataka Shanice aolewe na Steve. Baba Steve pia ni kama naye pia kuna mahali amelala kiasi. Kwa sababu sioni vile anaweza drag kijana wake bado kwa Shanice. Baba Steve, kwa kweli acha kusurutisha, ni kusurutisha ama ni kufanya nini? Acha kuweka hawa watoto ati warudiane, ati wafanye ndoa. Mimi sioni haja ya hiyo ndoa. Shanice akae kivyake, Steve akae kivyake. Hao watu wakae mbali mbali. Kila mtu apone kivyake. Baba Steve, wacha kudrag mtoto kwa mambo ambayo unajua, wacha nikwambie Baba Steve, wewe hujajua yale mambo ambayo ilikuwa inamshika huyu mtoto wetu. Bado hujakutana nayo, hukuwahi ona Steve hata akianguka, hukuwahi ona. We umekutililia tu maneno hapa juu juu. For sure umekutililia maneno ikiwa juu juu. Niulize, kuwa na time na mimi nikupashe habari, utajua Shanice vizuri ni nani, na hatufai kumkimbilia kwanza. Vile anakuja, wacha akuje, lakini mimi kumsamehe sio sasa ama sasa hivi. Hata kama walipendana kama hatuko, ndio walipendana kama hatuko, lakini ni lazima kitendo ambacho kilifanyika, kitendo kibaya sana. Hata kama ni wewe unaweza achilia mtoto wako kweli kabisa aende na msichana kama huyu ati sasa wameoana? Kitu ya kwanza kwanza, mtoto wetu bado hajapona, ako tu hivi hivi. Unaweza muachilia tena? Tutapona kweli hizi vidonda? Si afadhali kila mtu akae kivyake? Lakini kwa sababu anakuja, wacha akuje. Atanipata mimi Mama Steve. Mimi si yule Mama Steve alikuwa hapo mbeleni, alikuwa anakanyaga vile anataka. Anakuja kupata Mama Steve sasa. Kama mbaya ni mbaya.